President amepeana pole, na ile ujumbe mimi nimeleta leo ni kwamba President ameamrisha mpatiwe nyumba ya 3 bedroom.
Wow. Hey, guys, makofi, makofi, makofi.
Na hiyo Helen. Na yeye ni mzazi pia. Issue yenyu ni issue ambayo iko very genuine, na Wakenya wamejitokeza wakawashikilia sana sana. Sisi tuko hapa kama Wakenya, na hata kama tuko kama nchi, of course nchi pia ina kiongozi na ina viongozi. Mimi nakuja hapa kama kiongozi, lakini pia nakuja kama mama mzazi. Tunaelewana kufikia hapo? Rais Samoei William Ruto ametoa nyumba iko Machakos County, kwa sababu nilipofanya uchunguzi wangu nilisikia ya kwamba mama hautaki kurudi Kitui, unataka kwenda Machakos. Na nyumba sasa tunazungumza inaoshwa, sasa tunazungumza inawekwa viti, sasa tunazungumza inawekwa vitanda. Tunakubaliana mama?
Yeah.
Ile mimi sasa nahitaji leo nikitoka hapa, nahitaji passport photo, nahitaji tax compliance, nahitaji ID copy kwa WhatsApp, si lazima ikuwe physical, na PIN number kwa WhatsApp. On Monday saa 1 asubuhi. Saa ngapi?
Saa 1 asubuhi.
Saa ngapi?
7 a.m.
Correct. 7 a.m. unahitajika kwa ofisi ya Affordable Housing. Uende uwekewe kila kitu kwa system. Hiyo ni Monday. Na ningeomba Bazuu, Obidan, okay? Municoordinatie pickup ikuje hapa, ichukue virago vyote. Tukitoka kwa ofisi ya Affordable Housing, tunafuliliza mpaka Machakos.
Wow.
Babu aliambia watu ya kwamba wa Kisumu, mimi nitaenda State House na mtakuja mkojoe State House. Babu hawezi kutamka maneno yale akiongelesha watu wa Central kwa sababu anawaheshimu. Kumaanisha watu wa Kisumu Babu anawadharau, anaona tu wanaweza kuja Kisumu kukojoa State House. Na pia wakati huo rally ilikuwa ikiendelea, Sifuna alikuwa yuavuta bangi kwenye rally.
Madai alionya, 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 alionya.
Alikuwa, no, tuliona video, tuliona video ipo.
Siwezi kuruhusu, siwezi kukuruhusu.
Hiyo video ipo, nitaitoa, nitaipeana.
Sikiza, alionya, alionya.
So kati ya sisi, kati ya party leader wangu, kati ya party leader wangu na yule mtu ambaye anasema mtakuja kukojoa kwenye State House, nani ndio mediocre?
Alionya. Alionya. Kwanza, alionya. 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 Kwanza, kabla kuendelea, kabla kuendelea, hayo ni madai mazito ambayo hatuwezi kukubali kwa sababu hatuwezi kwenda na video.
Ni video ambayo tutaiweka kwenye
Kwanza tuombe radhi kwa hilo kwa sababu hatukuwa na hiyo ukanda, kwa hiyo hatuwezi sema kwamba tulimuona akifanya kitu fulani. Itakuwa ni makosa kwetu kuruhusu kauli kama hiyo iende hewani. Kwa hiyo tunasema hiyo kauli si sawa, alionya, na unaweza labda pengine nikupa nafasi pia umemwambia mwenzako ombe msamaha, pia wewe ungeomba msamaha kwa kauli nzito kama hiyo.
Video zipo, walisema watu watakuja kukojoa jukwaani, kuna video
Hiyo haina shida, lakini hiyo
kumaanisha wanadharau watu wa Kisumu Hakuna kitu cha maana ambacho walienda kule kusema.
ya uvutaji ni makosa.
Hatuwezi kuja kutuambia kwamba sisi tutaenda State House kukojoa, badala ya kuja kutuambia wewe ukienda State House utatusaidia vipi kama jamii.
Hiyo,
Hiyo ni dharau kubwa sana kwenye jamii.
Na kwa hilo sawa, lakini kwa hilo lingine la kiongozi Edwin Sifuna, hilo tunasema kwamba ni kauli ambayo haijakaa vizuri, na kwetu sisi tuna maradhi kwa kauli hiyo kuweza kufikia watazamaji, na kwa yeye ni madai ambayo si hatuwezi kuyafiki katika kipindi cha Maskani. Na mtuje katika upande wako.